Subscribe.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina za uzima.
Amina. Za ibada.
Namshukuru Mungu, nimemuona Mungu.
Umemuona Mungu.
Ibada.
Umemuonaje jamani?
Nimemwona Mungu kwa sababu kwanza nimeona watu wakifunguliwa, nimeona watu wakiokoka, nimeona watu sasa hivi wanashuhudia, wengine walikuwa ni wagonjwa sasa hivi ni wazima. Kwa hiyo nimemwona Mungu.
Amina. Mtumishi pale amesema tuendelee kuhimiza watu waje kwa Yesu. Wewe kama kijana, wewe kama mwinjilisti Isaya, una mkakati gani kwenye hilo?
Mimi na mkakati kwa sababu hata mahali yenyewe mimi ni mwinjilisti mahali hapa na pia ni mwinjilisti wa kimataifa. Huwa nahubiri kwenye daladala, nahubiri habari njema, nawaelekeza watu sehemu sahihi ya kuweza kumtumikia Mungu. Pia nafanya uinjilisti wa nyumba hadi nyumba, kuwaleta watu kwa Yesu, kwa sababu hizi nyakati ni za mwisho. Lazima watu wahubiriwe ukweli na wafundishwe pia ukweli. Kweli mahali hapa ni mahali sahihi. Hata napokuwa nimepata watu kule kwenye magari, hata nao wahubiria kwenye vituo vya daladala, nikiwaleta mahali hapo wanamuona Mungu.
Unazungumziaje swala la muujiza? Kwa mfano, unaweza mtu akawa amefunguliwa kwenye muujiza, unapigwa picha, unatangazwa, na hapa mtumishi wetu yeye anasema kitu hiko hakitaki. Wewe unazungumziaje swala hilo?
Huyu mtumishi wa Mungu ni wa tofauti, kwa sababu yeye hata watu wanapokuwa wanafunguliwa unaona wapigi picha, afu isitoshe pia huyu mchungaji ni wito, kwa sababu unakuta watu wengine hatuwezi kuongelea sana, lakini yeye watu wengi sana, hata Mungu anapokuwa amefanya mambo makubwa Arusha, hata kwenye vyombo vya habari, bana anazidi kuhamasisha waendelee kumtumikia Mungu, wawe waaminifu, waache dhambi, na pia waambie na wengine waje mahali hapo wafunguliwe.
Amina. Wewe kama mtumishi nakupa dakika kadhaa, hebu mwambie mtu, muhamasishe mtu wa eneo hili, wahamasishe watu.
Amen. Hizi nyakati tulizopo ni nyakati za mwisho. Ningewaambia Watanzania wenzangu na wote wanaonisikia na kuniona pia kwamba toba, toba ndo kila kitu. Yesu anasema katika Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hiyo Yesu anakaa ndani ya moyo wa mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo akiwa ndani yako, wachawi, waganga, mizimu, majini, lazima yote yatakuwa kinyume, yatakukimbia, yatakuachia. Ndio maana tukilitia jina la Yesu, mapepo na majini yanawaacha watu. Lakini unaweza ukasema toka kwa jina la Mungu, pepo linakuangalia tu. Ukisema kwa jina la Yesu linatoka, kwa sababu Yesu amepewa mamlaka yote. Na washauri watu, Yesu hakuleta dini wala dhehebu. Yesu ameleta ukombozi, Yesu ameleta wokovu. Wokovu sio dini, wokovu ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Hata mimi nilikuwa na dini tu tena nzuri, lakini nilipokutana na Yesu, Yesu ameniokoa na mpaka hapa nilipo nimekuwa ushuhuda na nimekuwa faida hata kwenye familia. Ukisoma Ezekieli ile sura ya 22 kifungu cha 30, neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nsije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anaongelea boma. Kwa nini anasemea boma? Anaongelea chimbuko la ukoo wetu. Yesu hatafuti watu, anatafuta mtu mmoja atakayefanya toba ya kweli. Nini maana ya toba? Neno toba ni maamuzi thabiti ya kubadili nia na mwelekeo mzima juu ya dhambi, ikiwa ni pamoja na kugeuka nyuma na kuipa dhambi kisogo kwa kusudi la kupatana na Mungu. Unapofanya toba ya kweli, unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na baada ya hapo unajifunza neno. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 1, anasema basi wekeni mbali uovu na ila na masengenyo na unafiki, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo mtu baada ya kuokoka inabidi afundishwe neno, awe na neno la Mungu, awe na nguvu za Mungu ndani yake, amjue shetani, maana huwezi kumjua Mungu kama umjui shetani. Kwa hiyo nawashauri watu wampe Yesu maisha, wasiangalie dhehebu wala dini, kwa sababu dini haimpeleki mtu mbinguni, lakini Yesu Kristo ukimpokea ukampa maisha, yeye anakufikisha mbinguni, kwa sababu alisema naenda kuandalia makao.
Subscribe.
Mpenzi mtazamaji wa KSTV, bado tunaendelea kukuletea habari za uinjilisti katika kanisa la Power of One.
Jina langu naitwa Robert Stylo Kamba.
Asante. Kipi ambacho umejifunza kwenye ibada ya leo?
Ibada ya leo imenifundisha kitu kimoja kinachoitwa muujiza wa Mungu.
Muujiza ni nini?
Muujiza ni kitu ambacho hakifikiriki kwa akili ya kibinadamu.
Akifikiriki kwa akili za binadamu. Mtu wa nje ambaye haelewi kabisa kuhusiana na muujiza, unamuelezea nini ili apate kukuelewa kwa lugha rahisi?
Yes. Mtu ambaye ni binadamu haelewi maana muujiza, naweza nikasema kwamba muujiza ni kitu ambacho kwa kibinadamu huwezi ukatarajia kwamba utakipata, au la huwezi ukatarajia kwamba unaweza kukifanya, ila ni kama jambo tu ambalo linakuja linakutokea pale ambapo unakuwa unaamini kitu fulani. Kwa mimi hapa nikasema ukimwamini Mungu unaweza ukatendewa muujiza huo.
Ehe, wewe ni kijana unazungumzia habari ya muujiza. Ni muujiza upi Mungu amekutendea?
Muujiza ambao Mungu amenitendea, kwanza moja kabisa nasema uzima nilionao ni muujiza pia ambao Mungu amenifanyia mpaka nipo hai leo.
Amina. Asante.
Tafadhali subscribe.